Muhammad akawa amechaguliwa, akawa ni mtume wa Mungu kwa mujibu wa Uislamu na vitabu vilivyotangulia. Baada ya tukio hili sasa linafungamanishwa na kuja kupewa utume kwake, lakini vile vile na historia yake ya nyuma kutoka kwa Nabii Ibrahimu kule ambapo maandiko matakatifu yametabiri.
Okay.
Na mimi nilikuwa nataka sasa tusome baadhi ya maandiko kama muda unaruhusu.
Muda unaruhusu, muda unaruhusu.
Sawa kabisa, kama muda unaruhusu tusome maandiko.
Okay.
Tusome Mwanzo 17 anzia mstari wa 20.
Mwanzo 17:20.
Naam.
Sawa.
Tusome hapa kwa sababu hichi ni kipengele ambacho alikuwa anapewa Nabii Ismail.
Sawa, mstari wa 20 anasema, kuhusu Ishmaeli nimekusikia, nimembariki na nitamzidisha na kumwongeza sana.
Naam.
Atakuwa baba wa watawala 12 na atakuwa taifa kuu.
Umeona sasa? Hii ni Mwanzo 17:20.
Ndio.
Wakati Ibrahimu ashapata watoto wawili sasa.
Ndio.
Ana Isaka na Ismail.
Ndio.
Ibrahimu akasema mimi sina haja, huyu mbona Ismaili anatosha?
Okay.
Mungu akamwambia haina shida, mimi nitakupa mtoto mwingine ambaye ni Isaka.
Okay.
Lakini kuhusu Ismaili nimembariki, nimemzidisha, nimemuongeza, naye nitamfanya kuwa taifa kuu.
Ndio.
Kwa hiyo Ismaili anatabiriwa kuwa taifa kuu. Labda nikuulize wewe ndugu mtangazaji, hivi unaposema taifa kuu unamaanisha nini?
Ndio. Ndio taifa kubwa kabisa.
Sasa kama Ismaili ndio taifa kuu, unaonaje sasa hapo kama leo kuna Marekani, kuna Urusi, kuna Israeli? Kumbe maandiko yanatabiri kwamba Ismaili atakuwa taifa kuu.
Ndio.
Na kule kwa Ibrahimu inatabiriwa kwamba atafanywa kuwa taifa kubwa.
Kuu.
Ibrahimu, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Ndio.
Sifa hii ya taifa kubwa inakuja kwa Ismaili.
Ndio.
Na mimi sijaona kwenye Biblia popote pale Waisraeli wamekuwa superpower duniani, na hawajawahi.
Kweli.
Na ndio maana sasa hivi wanafanya mpango wa Greater Israel ili nao wavunje rekodi ambayo tayari watoto wa Ismaili wamevunja. Ile Greater Israel unajua maana yake?
Okay. Hapana.
Ni kufanya Israeli wawe taifa kuu duniani.
Okay.
Lakini Waislamu kwa kupitia Ismaili wamefanya mambo makubwa.
Wameshawahi kuwa kumbe taifa kuu. Ottoman. Okay.
Ottoman imetawala dunia nzima, taifa la Kiislamu.
Okay.
Lakini Ottoman si muasisi Muhammad, dola la Kiislamu ndio muasisi.
Okay.
Wakati wa Omari Waislamu wanakwenda mpaka Yerusalemu. Waislamu wametawala mpaka Spain.
Okay.
Makureishi hao watoto wa Ismaili. Na uzuri ni kwamba dola zote za Kiislamu za Makureishi ambao ni watoto wa Ismaili wametawala sehemu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo sifa ya taifa kubwa wanayo wa Ismaili mpaka leo. Waisraeli hawajabahatika. Utawala wao umeishia pale Israeli tu, kinchi ambacho Tanzania kubwa. Kwa sababu Israeli ina kilomita za mraba kama 24 tu.
Okay.
Kama mkoa wa Tanga ukubwa wake Israeli ilivyo. Ndio sehemu aliyotawala. Ndio maana sasa hivi Wayahudi wanataka sasa nao wapindue meza.
Wawe wakubwa.
Wawe wakubwa duniani, watawale ulimwengu mzima.
Lakini hapa hapa kwenye mstari huu unaofuatia naona Mungu yeye kwa upande huku kwa Waismaili manake hakuweka agano lolote. Kwa sababu anasemaje? Kuhusu Ishmaeli nimekusikia, nimembariki na nitamzidisha na kumwongeza sana. Atakuwa baba wa watawala 12 na atakuwa taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Ndio. Sawa, agano langu imara nitalifanya kwa nani?
Kwa Isaka.
Kwa Isaka.
Ndio.
Na lakini ukisoma agano la Isaka nasema ni kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Ndio.
Ndio Biblia imesema hivyo.
Ndio.
Sio kwa ajili ya dunia nzima.
Okay.
Litakuwa ni kwa ajili ya uzao wake. Hayo ipo, ukitaka nitakutafutia nitakupa.
Okay.
Inasema ni kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Ndio.
Ukisoma kuhusu Sara sasa
Okay.
kwamba na mtoto wake Isaka itakuwa ni kwa ajili ya uzao wake baada yake, haisemi kwa ajili ya dunia nzima. Na agano la Ibrahimu ni kwa ajili ya dunia nzima. Sasa nani hapa anakuja anakuwa kwa ajili ya ulimwengu mzima?
Ibrahim.
Ni Ibrahimu ambaye tunaona Ismaili naye anakuja kuwa na empire nyingi, kitu ambacho Myahudi hana.
Manake. Okay.
Ndio Myahudi sasa hivi anapambana sasa ili naye afanyeje? Aingie katika orodha, atawale, awe na empire. Ndio ana mpango wa Israeli kubwa sana kuja kuitengeneza duniani.
Okay.
Kwa hiyo tumeona katika sifa ile ya Mwanzo 12:1, kwa habari ya Ibrahimu nimekubariki, nitamuongeza, nitamzidisha, naye atafanywa kuwa taifa kuu.
Kuu. Kwa habari ya Ishmael.
Sasa kwa habari ya Ismaili huyo sasa anakuwa taifa kuu.
Ndio.
Na huyu Ismaili kama tulivyosoma katika Mwanzo 16:12 anafanywa kuwa punda mwitu kati ya watu.
Ndio.
Na Ismaili pia alikuwa na nguvu za Mungu. Nisomee Mwanzo 21 mstari wa 20.
Mwanzo 21 mstari wa 20.
Naam.
Sawa. 21 mstari wa 20 anasema hivi: Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde.
Naam. Ndio. Mungu akawa na Ismaili.
Okay.
Akakuwa, akakaa katika jangwa. Alikuwa mwindaji huyu, akawa mpiga pinde.
Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri.
Lakini huyu Ismaili sasa akatwaliwa na mama yake mke katika nchi ya Misri. Kwa hiyo Mungu akawa na Ismaili kama ilivyokuwa kwa Isaka. Maana sisi hatuwezi kutafsiri kiushabiki kwamba eti kwa vile Mungu yuko na Ismaili, Isaka hakuwa na Mungu.
Ndio.
Wote ni mtume wa Mungu.
Sawa.
Isaka ni mtume wa Mungu, Ismaili ni mtume wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akawa na Ismaili vile vile.
Okay.
Sasa kuna watu wanasema huyu Ismaili ni mtoto wa mjakazi,
Okay.
kwamba hana sifa zote za msingi. Na ndio kwa nini namtaja Ismaili? Kwa sababu gani? Ismaili ndo katoka Muhammad.
Okay.
Yaani bila Ismaili Muhammad hayupo.
Okay.
Unaanza kwa Ibrahimu, unakuja kwa Ismaili, unakuja kwa Muhammad. Ukimpiga Ismaili ushaupiga Uislamu vibaya sana.
Okay.
Kwa hiyo Ismaili ana sifa hizo, na ndio maana unaona kwamba Ismaili ndio muasisi wa ule mji wa Maka. Na ndio Muhammad ametokana na hichi kizazi cha Ismaili.
Okay.
Kwa hiyo hawa sasa wana cheni ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka kwa Nabii Ibrahim. Sasa ndio maana tukasema kwamba tunapokuja katika swala hili sasa la Muhammad, yeye kuweza kupata utume na yeye kuzaliwa katika mfunguo mwezi 6, Waislamu tunajifundisha nini? Maana sio mwezi mfunguo 6 umekuja, Waislamu wanafanya sherehe za Maulidi sehemu mbalimbali, Waislamu wanafanya matukio mbalimbali katika mwezi huu. Je, kuna faida gani ambayo Waislamu wanaipata? Hili ni swala la msingi. Swala la msingi ni kwamba Qur'ani inasemaje katika sura ya 21 kuanzia ya 108? Inasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukuleta wewe Muhammad ili wewe Muhammad sasa baada ya kuja kwako uwe ni rehema kwa walimwengu. Kwa hiyo Muhammad ameletwa ili awe ni huruma kwa dunia nzima, awe ni huruma kwa Wakristo, awe ni huruma kwa Waislamu, awe ni huruma kwa wapagani. Ndio maana unaona Waislamu wanasherehekea tarehe 12 mfungo 6 kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwani kwa sababu ya amekuja ametufundisha dini, na huyu Muhammad ni katika ukoo ule ule. Sasa basi nataka nisome haya ambayo nimewahi kuisoma siku za nyuma ili nimalizie kwa siku ya leo, ili ukija siku nyingine tuweze kufafanua zaidi na tupate faida.
Sawa.
Nisomee kuhusu Mathayo 21:33, nianzie hapo.
Mathayo 23:31
21:33 Mathayo.
33 Mathayo anasema, sikilizeni mfano mwingine.
Naam.
Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia ua, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri.
Naam. Yesu anatoa mfano. Hili ni fumbo. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo mpaka umeelewe vizuri.
Ndiyo.
Kuna mtu mwenye shamba, amelima shamba lake, akachimba shimo, akaweka shimo la shinikizo. Baada ya hapo ikawaje? Endelea. Nataka kuna kipengele muhimu nataka nikipate hapa.
Wakati wa kuvuna matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake.
Baadaye sasa akawa anatuma wakulima waende wapokee matunda yake. Hey, ikawaje?
Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe.
Naam. Wakawa wanamkamata huyu wanampiga, huyu wanamuua, huyu wanampiga kwa mawe. Lakini hapa wanapiga fumbo Wayahudi, ndio kazi zao hizo. Kila manabii wakienda, mtume wanamuua huyu mnabii huyu. Ndio Yesu akasema Yerusalemu wawe manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Tazama nyumba yako imetoka katika hali ya ukiwa mpaka mtakaposema ibarikiwa yajaye kwa jina la nani? La Bwana. Alikuwa anazungumzia Wayahudi hapa. Endelea.
Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile.
Naam. Endelea.
Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu.
Lakini mwisho akamtuma Yesu ambaye huyu amezaliwa kwa miujiza ya Mungu, kwamba huyu watamstai, kazaliwa bila baba huyu, kaja kimiujiza, na ndio binadamu pekee ambaye hana baba duniani. Na binadamu mwingine muujiza ni Adamu. Adamu yeye hana baba wala hana mama. Naona kamzidi Yesu kidogo tu.
Ndiyo.
Maana Yesu ana mzazi mmoja, lakini huyu Adamu huyu hana wazazi kabisa, kaumbwa na Mungu tu.
Okay.
Kwa hiyo Mungu akawaletea wana wa Israeli Yesu kwamba pengine watamstai huyu, amekuja kwa njia ya miujiza, hana hata baba. Ikawaje kwa Wayahudi?
Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya tumue tutwae urithi wake.
Wakasema na huyu tumuue vile vile. Wayahudi wauaji sana. Wakasema tumuue na huyu Yesu ili urithi wake tuuchukue. Yesu akasemaje?
Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Basi alipokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima?
Yesu akawauliza sasa, mwenye shamba ambaye ni Mungu atakapokuja na jambo lake atawafanyaje wakulima ambao ni Wayahudi? Wakajibu wenyewe wakasemaje?
Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Kwanza atawaangamiza,
Ndiyo.
na shamba hili ambayo ndio nchi hiyo watapewa watu wengine watakaolipa matunda mengine. Maliza hilo andiko.
Okay. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Akawarudisha nyuma sasa. Amkupata kusoma katika maandiko? Nabii Daudi pia anaongea maneno haya juu alikataa waashi, pia na Daudi anayazungumza.
Okay.
Walilikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kule Sara alimkataa Hajiri na mwanawe. Yesu anasemaje? Endelea.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu.
Neno hili limetoka kwa Mungu, Yesu anasema. Nalo ni ajabu machoni petu, mpaka Yesu mwenyewe. Sio machoni penu, mpaka mimi mwenyewe Yesu nastaajabu juu ya neno hili. Ni ajabu machoni petu. Linasemaje?
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Kwa hiyo unabii sasa unahama. Wanapewa taifa lingine. Ndio maana nilikutafsiria kipindi kile kwamba baada ya Waisraeli kupoteza Yerusalemu, Waislamu ndio wakaja kutawala pale, wakajenga msikiti.
Okay.
Wakati wa Omari, Omari ni mtoto wa Ismaili ibn Ibrahimu, ndio mgogoro huo. Waislamu wakateka pale, wakatawala mpaka leo. Wayahudi wanapambana wavunje msikiti, ngome imekuwa ngumu.
Okay.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu wanapewa taifa lingine. Taifa hili taifa gani? Mungu asema atamfanya Ismaili kuwa taifa kuu
Okay.
kupitia kwa Ibrahimu. Sasa hoja yangu mimi nataka nijenge hoja kwa wale ambao wenye kuchambua. Kuna andiko lolote kwenye Biblia linasema Waisraeli taifa kuu? Hakuna.
Okay.
Hakuna andiko lolote kwenye Biblia linasema Waisraeli taifa kubwa? Hakuna. Bali tunaona taifa hili ni Ismaili ambaye linakwenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ndio utabiri unakwenda kwa Danieli
Okay.
juu ya ile sanamu
Okay.
ambalo ninapokuja kulichambua sasa nitazungumzia ile sanamu ambayo ina mataifa manne makubwa duniani, na mwisho wa mataifa haya Mungu wa mbinguni, maana aliona jiwe kubwa sana likaipiga ile sanamu. Lilivyopiga ile sanamu, jiwe hili likawa mlima mkubwa likajaza dunia nzima. Danieli akatafsiri akasema, katika siku za wafalme hao wanne Mungu wa mbinguni atasimamisha utawala ambao utaenea ulimwengu mzima.
Okay.
Tutaangalia sasa baada ya utawala wa nne wa Roma kushindwa, nani alipiga Roma mpaka kaisambaratisha, kaanzisha utawala wake?
Okay, lakini kuna swala moja kwanza kuhusiana na hili tunalosema sasa ule utawala unatolewa kwao, unapewa taifa jingine.
Naam. Naam.
Wakristo wanasema kwamba taifa jingine ni sisi ambao, yani hiyo Israeli nyingine tumekuwa ni sisi ambao tumempokea Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu Kristo na wewe sasa una taifa, unafanyika taifa kwa taifa lingine ambalo Yesu alishasema ule ufalme unatolewa kwa wale Wayahudi, wanapewa taifa lingine. Kwa hiyo hilo taifa lingine ni sisi wote tuliompokea Yesu Kristo.
Huwa wanasema kwa andiko au wanasema kwa mawazo yao tu.
Wanasema, nafikiri wana maandiko, lakini
Sawa, sawa.
kwa sababu kuna maandiko ya Paulo yanayosema sasa imetolewa kule, maana yake sasa imekuwa ya watu, imekuja mpaka kwa watu wengine ambao wanampokea Yesu.
Aha. Kwa hiyo Paulo yeye alisema kwamba kuna watu wengine sawa mataifa. Amesema vizuri sana. Kwani Muhammad ni Mwisraeli?
Hapana.
Kwa hiyo akisema watu wa mataifa bado anakuja kutusupport sisi. Sasa yeye anatakiwa sisi ndio waeleze. Kwa sababu ili aya inasemaje ufalme wa Mungu?
Okay.
Elewa vizuri. Ufalme wa Mungu ni nini? Ni utawala.
Okay.
Ukisema ufalme wa Mungu hiyo ni politics. Ni utawala wa kisiasa. Na ndio maana Petro alimwambia Yesu katika Matendo 1:8, soma hiyo kwanza.
Okay, Matendo 1:8.
Tujue ni hawa Wakristo wanaotajwa na Yesu.
Okay.
Matendo 1:8 ni wao.
Mstari wa 8 unasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Anzia labda ungeanzia ni Matendo unasoma ngapi hiyo?
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Nilikuwa nataka uanzie moja pale walipo Petro anavyoambia Yesu, hapo ndipo utakaporudishia Wayahudi ufalme wao.
Okay.
Anzia hapo hata moja tupate hapo.
Okay. Hadi siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaangazia kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliojidhihirisha kwao kuwa yu hai kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Naam.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huo ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Unasikia maneno haya? Hao ni wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua kwamba Waisraeli watapata nini? Ufalme, watatawala.
Okay.
Ndio wanamuuliza Yesu, wakati huo ndipo utakaporudishia Waisraeli ufalme? Yesu ili swali ya kujibu akakataa. Akasema si juu yenu kujua majira na nyakati. Akawatolea nje. Malizia hapo.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu.
Kwa hivyo Yesu akasema hili swali liko kwenye mikono ya Mungu, sio nyie.
Okay.
Ila nguvu mtakuwa nayo. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu mtapokea, lakini maana aliwavuvia baada ya hapo akawapa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini swala ya dola hiyo ya Kiyahudi kuja kutawala ulimwengu haipo.
Sawa. Tena swala lingine ni ule mfano tuliokuwa tunausoma kule wa Yesu anavyowapa wanafunzi wake kuhusiana na mkulima na wafanyakazi wake.
Ndio. Ndio.
Ule mfano tunaona utapingana na imani ya Kiislamu, kwa sababu yule mkulima anapomtuma mwanaye, tukisema yule mwanaye aliyetumwa ni Yesu Kristo, itapingana na Waislamu kwa sababu Waislamu hawaamini kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Lakini tena vile vile tunaposema wale wakulima walimkamata wakamuua yule mtoto wa mkulima, tukasema Mwenyezi Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa Wayahudi, Wayahudi wakamuua, itapingana na Waislamu kwa sababu Waislamu Yesu Kristo hakufa.
Kwanza nijibu mfano wa kwanza wa kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa kwanza Waislamu kusema Yesu ni mwana wa Mungu, neno wana wa Mungu lina maana mbili.
Okay.
Kuna wana wa Mungu wa hakika na wana wa Mungu wa majazi.
Ndio. Okay.
Unaelewa maana yake?
Hapana.
Yaani neno majazi maana yake unampa mtu jina ambalo sio lake.
Okay.
Kwa mfano, ukisema Nyerere ni baba wa taifa, yani baba yetu sisi.
Okay.
Yaani ametuzaa si kwa uzazi wa kuzaa kwa baba na mama. Huu ni uzazi, yeye ndio muasisi wa hii nchi. Kwa hiyo amekuwa baba yetu kwa maana tu ya muasisi wa hii nchi. Huo ni ubaba wa kwanza. Lakini unaweza kusema tu kwamba huyu ni mwanasayansi, ni mtoto wa sayansi, amezaliwa na sayansi. Au huyu ni mwanasiasa. Au tunaposema sisi ni mwana wa Ibrahimu,
Okay.
kwa maana kwamba sisi imani yetu tunaipata kwa nani?
Kwa Ibrahim.
Kwa Ibrahimu. Wana kwa muktadha huo. Kwa hiyo unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa maana kwamba Mungu yeye ndio mlezi wa wanadamu, yeye ni Rabbil Alamina, anawalea wanadamu kama baba anavyowalea wanawe, hii haikataliwi.
Kwamba kuna kwa namna yoyote ile Waislamu wanaweza kukubali kwamba Mungu ana mtoto.
Kwa maana hiyo kwamba Mungu ni mlezi, kwamba Mungu anawalea wanadamu, hiyo inakubalika.
Ndio. Kwa maana hiyo wanaweza kukubali kwamba Mungu ana mtoto.
Kimajazi, majazi maana yake unampa mtu jina sio lake, kwamba sio jina la dhati, kama wewe unavyosema wewe ni mtoto wa nani? Wa Nyerere, wakati Nyerere hajakuzaa.
Okay.
Ila uwana wa Kikristo
Kwa Yesu yule sisi tunasemaga ile alizaliwa, alitoka ndani kabisa ya Baba.
huu ndio uwana ambao tunaukataa. Kwa sababu gani? Yohana 1:18. Kwa nini tunakataa sisi Waislamu? Ungesoma hiyo kwanza ili nijibu swali lako.
Okay, Yohana 1.
Yohana 1:18.
Yohana 1:18. Sawa. Mstari wa 18 anasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Umeelewa hapo?
Okay.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, lakini Mungu mwana pekee. Kwa hiyo kwa mujibu wa Kristo Yesu ni mwana, lakini cheo kimeambatanishwa cheo kingine ambaye ni Mungu mwana.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Waislamu wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu kwa maana ya Mungu Mwana.
Okay.
Sio kwa maana ya uwana wa Mungu kwa maana jina la kupanga tu.
Okay.
Kama unavyosema ni mwanasayansi. Hilo Waislamu wakatai. Wanachokataa sasa Wakristo wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wanamaanisha Yesu ni Mungu Mwana katika Trinity.
Katika miungu watatu, yaani kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kwa hiyo uwana unaokataliwa ni kwenye muktadha huo.
Okay. Sawa.
Ushafahamu eh?
Ndiyo.
Na uwana wa pili ambao Yesu, Qurani inakataa kwamba Yesu sio mtoto wa Mungu ni Qurani 6:101.
Okay.
Ungeisoma hiyo. Huo ndio uwana ambao unakataliwa na Qurani.
Qurani 6:101. Sawa.
Huo ndio uwana unaokataliwa na Qurani. Ili watu waweze kupata nani? Faida, tusome na hiyo ili tuweze kupata faida.
101.
Inasemaje?
Sawa. Qurani sawa.
Suratul An'am hiyo.
Qurani 6:101 anasema yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi bila ya ruwaza.
Yaani Mungu ameumba mbingu na ardhi lakini hakuwa na ruwaza. Ruwaza ni kama ilani ya uchaguzi. Mkinichagua mimi nitajenga barabara, Mungu ana ruwaza.
Okay. Itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke?
Kwa hiyo uwana unaokataliwa na Qur'ani ni ule mtu uwana wa mtu kuwa na mke akazaa.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo Yesu sio mwana wa Mungu kwa maana Mungu alimuingilia Mariamu, ndio Qur'ani imekataa.
Okay.
Uwana huo Qur'ani haikubali. Kwamba Mungu awe na mke alafu azae mtoto anaitwa Yesu, ndio Qur'ani imepinga hivyo.
Okay.
Lakini uwana huu mwingine hata Qur'ani imesema nyie Waislamu, Uislamu ni dini ya baba yenu Ibrahimu. Kwa hiyo ubaba kwa maana hiyo, hata sisi watoto wa Ibrahimu Qur'ani imetuita hivyo hivyo, unakubalika tu.
Okay.
Lakini uwana wa kusema kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu kwa maana ni Mungu mwana, ndio Waislamu wanakataa. Kipengele cha kwanza.
Okay.
Kipengele cha pili uliposema kwamba
Ndio.
huyu akamuua,
Ndio.
swala la kuuawa Yesu lilitekelezwa kwa maana kwamba Wayahudi walikusudia kweli kumuua Yesu.
Okay.
Lakini Qur'ani inasema kwamba aliuawa si Yesu. Ile walibabaishiwa mtu mwingine wakamwona ni nani? Yesu.
Ni Yesu.
Kwa hiyo kitendo cha kutaka kuuawa kilifanyika na makusudio pia yalifanyika.
Okay.
Ila Qur'ani ilichokanusha kwamba aliuawa sio Yesu. Lakini pale msalabani Wakristo walimuona alisulubiwa ni nani? Yesu.
Ni Yesu.
Huu ni mtihani ambao Mungu aliwapa.
Okay.
Kwa hiyo wao wanaamini hivyo kwamba Yesu alisulubiwa. Ila sisi tunasema hivi kwamba Yesu aliposema kwamba wakasema huyu tumuue na shamba la mizabibu tufanyeje? Watoe urithi wake.
Tuchukue sisi, ndio.
Hii ibara hii ya kusema na tumuue, Wayahudi ndio wanasema kwamba tumuue na ili tuchukue urithi wake.
Ndio. Okay. Ndio. Alivyoenda wakamua.
Hiyo kumuua sasa ndio tunataka Mungu aseme sasa kwenye Biblia kwamba Yesu alikufa.
Okay.
Lakini hapa Wayahudi wanasema tumuue. Sasa mimi ndo najenga hoja sasa. Aya gani Mungu amesema Yesu kafa msalabani kwenye Biblia?
Tunatumia mfano ule ule wa mkulima na wenye shamba na wa mwanae na wafanyakazi wake. Yeye mkulima alivyomtuma mwanae, wale wakasema tumuue, ambao ndio Wayahudi. Na kweli alipoenda wakamuua, kama inavyosema hivi. Kama kwenye huu mfano hapa.
Hiyo mfano unasema kwamba baadaye wakamuua ilivyosema hivyo.
Ndio ule mfano wa walisema tumuue, na kweli yule mkulima kama kawaida akatuma kweli mwanae, akafikiri watamheshimu.
Au walisema tu tumuue?
Alivyotuma mwanae wakamuua. Sasa ndo akawauliza wanafunzi wake, huyo mkulima atafanya nini kama wamekubali kumuua mpaka mwanae?
Aha. Sasa mimi nataka unisomee tena ile andiko tuone hiyo sehemu. Mimi sijaona hiyo. Eti wakamua ile 21:33 Mathayo.
Sawa, ngapi? 31 Mathayo.
Mathayo 21:33 kama baadaye wakamuua.
Okay.
Wapi pale? Maana anzia hapo 33 hapo tuone.
Ngoja nisome tu 34. Nafikiri 34, okay. 37. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstai mwanangu.
Naam.
Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. 39 hiyo.
Wakamkamata wakamtupa juu ya shamba la mzabibu wakafanyaje?
Mizabibu wakamuua.
Sawa. Wakati Yesu anazungumza maneno kafa
Yeye hajafa, anatolea mfano.
kwamba lakini yuko hai.
Ndio.
Kwamba wakakamata wakamtupa nje shamba la mizabibu wakamuua.
Wakamuua.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kwa kusudio la kumuua lilikuwepo.
Okay.
Sasa swala la kufa Yesu kwamba mpango ulikuwepo, si Waislamu mpango hatukatai
Okay.
kabisa kabisa. Sisi hoja yetu unajua inakujaje sasa?
Ndio.
Swala hili hata mimi nikisema nitakufa mpaka nife ndio nipatikane ushahidi.
Okay.
Sasa mimi yani hoja yangu nielewe ndugu simulizi.
Ndio.
Nilikuwa nataka sasa ipatikane aya Mungu mwenyewe sasa anasema Yesu kafa msalabani.
Ndio. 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 Sasa si tunaendelea kama vigezo ni hivyo hivyo, si tunaendelea hapa hapa mbele.
Kwamba atakapokuja yule bwana shamba mizabibu atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni maajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Sasa kama kwa vigezo vile vile vya kwamba lipatikane andiko Yesu ameuliwa, Mungu amesema amemuua, basi lipatikane andiko kwamba Mungu ameutoa ufalme kwa Wayahudi akawapa hawa Waarabu.
Sawa sawa. Aha. Kwa sababu hapo haya alikuwa anazungumzia shamba ambayo ni Israeli.
Ndio, ndio
Baada ya matukio yote hayo kutoka, ili shamba Israeli ilichukuliwa na kina nani?
Waisraeli.
Yaani baada ya matukio yote ya kuja Yesu akaondoka, baadaye walikuja kuteka ile eneo ni kina nani?
Maanake walikuja Warumi. Warumi ndio walikuwa wameteka kipindi hichi.
Wapo pale
Maanake walikuwepo. Baadaye walikuja wakaingia wanasema Ottoman Empire.
Waislamu wakati wa Omari ambaye huyu ni mtoto wa Ismaili, wakaja wakateka pale Waislamu, wakachukua shamba, wakajenga mpaka msikiti pale kwenye kiwanja cha hekalu, wakajenga, wakatawala lile eneo la Israeli mpaka mwaka 1924
Ndio. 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 Okay.
eneo lao. Na mpaka leo ule msikiti uko chini ya mfalme wa Jordan, uko chini ya Wayahudi. Yaani mdhamini mkuu wa Masjid al-Aqsa ni mfalme Hussein wa Jordan mpaka leo.
Lakini ile tunaizungumzia kama nguvu ya kidunia iliyotumika, kwa nini Mwenyezi Mungu ndo aliyechukua ule ufalme? Tuseme sasa kama utawala wake wa pale Yerusalemu yeye ndo aliuchukua akautoa kwa Waisraeli akaupeleka kwa Waarabu, au ni nguvu za kidunia zilizotumika katika kwenda kutawala tu kawaida, na ndio maana labda walitolewa? Kwa sababu tungesema kama wangekuwa ni hivyo wangeendelea kutawala.
Ndio tunachosema kwamba kuendelea kutawala ndio watu wanapambana. Sio kwamba ujue mpaka leo Israeli Palestina hajachukua kwa asilimia 100.
Okay. Okay.
Anapambana, tuna zile sehemu nyeti bado ziko chini ya Waislamu.
Okay.
Yaani kaburi la Ibrahim liko Hebron, liko chini ya Waislamu, ukingo wa magharibi.
Okay.
Sehemu kaburi la Yusufu kule Raheli kule nani katika mji wa nani wa Yudea kule liko chini ya Waislamu. Maeneo yote nyeti mpaka sasa hivi yako chini ya Palestina. Ndio maana inafanyika kampeni kubwa sana ya kuwatoa.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, agenda ya kusema tumuue na shamba tumpangishe wakulima wengine, Qur'ani haikukanusha juu ya Yesu kutaka kuuawa.
Okay.
Qur'ani ikasema wama kataluhu, hawakumuua, wama swalabuhu, hawakumsulubisha, walakin shubiha lahum, lakini walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kwamba ni Yesu.
Okay.
Lakini pale msalabani alionekana Yesu akasulubiwa, ujue.
Na huyu ambaye alisulubiwa alifufuka.
Maana alikuwa na sura ya Yesu.
Okay. Alifufuka lakini.
Yeye kufufuka.
Okay. Kwa hiyo Qur'ani kusema ikubali kule kufufuliwa kwa Yesu tuseme. Hata kama ndio yule, hata yule ambaye ni fake, tufanye fake ambaye alisulubiwa, haikubali kama alifufuka.
Qur'ani haikuzungumzia ufufuo.
Okay.
Qur'ani imezungumzia kitu jambo muhimu tu la kifo, kwa sababu imani ya Kristo ni kwenye kifo cha Yesu.
Okay.
Au imani ya Kristo imejikita wapi? Kwenye damu au kwenye ufufuo? Ipo wapi kwenye nguvu?
Yaani ukombozi wa msalaba, maana yake amekufa kwa msalaba akafufuka, ndio nguvu ilipo kwamba anafufuka. Na tumaini letu na sisi ni kufufuliwa pamoja na Kristo.
Sasa hilo kubwa lipi? Damu ya Yesu au kitendo cha kufufuka?
Vyote viwili.
Ah, sawa.
Kwa sababu sisi tunajua damu ya Yesu ilichofanya ni kutusafisha, kuosha dhambi zetu. Ufufuo ule ndio tumaini sasa tulilonalo.
Sasa twende katika ile mfano wa Yesu kwamba Mungu alituma wafanyakazi wake wakaenda wakawa wanampiga, mwisho akamtuma nani? Mwanawe.
Mwanae.
Sasa twende katika msingi sasa.
Ndio.
Twende katika msingi. Huyu Mungu ambaye alimtuma mwanae ambaye ni Yesu alikuwa Mungu yupi?
Maanake ndo Mungu mkuu, kama vile mkulima yule alivyokuwa mkuu kwenye shamba lake, yeye ndo Mungu mkuu mwenyewe.
Huyu Mungu ambaye anamtuma mwanae ambaye ni Yesu.
Ndio.
Na kwa mujibu wa Kristo Yesu ndio Mungu mkuu.
Sawa, wanasemaga hivyo, lakini Biblia inasema kwamba Mungu mkuu yupo na Yesu mwenyewe anasema hivyo.
Sasa sawa, sasa huyu Yesu huyu ambaye ndio Mungu mkuu wa Kristo anamtuma mwanawe aje kwenye hili shamba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unaelewaje hapo? Kwamba huyu Yesu
Yesu alisema ametumwa, na hata Mungu mwenyewe alisema kwenye Biblia tunaandikwa kwamba akamtoa mwanawe wa pekee, aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi mwanawe wa pekee tunayemjua ni Yesu Kristo na Mwenyezi Mungu.
ambaye katumwa na nani? Kwa hiyo ili mfano huo uingiane kama unavyosema wewe, kwanza sharti moja, Wakristo wakubali Yesu sio Mungu.
Wengi tu wanakubali.
Lakini huyu Mungu sasa ndio kamtuma Yesu kuja kuchukua mavuno yake kwenye shamba hapa.
Ndio. Ndio.
Au wakulima wakamkataa wakamuua huyu ambaye ni mwana wa Mungu, sio Mungu mwenyewe.
Ndio.
Unaonaje hicho kipengele?
Sawa.
Naona tumalize tu, muda umeenda kidogo.
Muda umeenda kidogo, basi naona kipengele kijakaa vizuri, lakini tutakuja kuendelea kufanya mada hiyo.
Sawa, tutakuja tu siku moja tutafanya mada hii.
Lakini kimsingi niseme kwamba mada hii nimeizungumza tu kwa vichwa vya habari tu vichache vichache, lakini nitakuja kuizungumza sasa kwa undani juu ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nimezungumza kitu nimepanuka zaidi, kwa sababu ni swala la tarehe 12 Muhammad kazaliwa, alikuwa ni swala kama ni swala kubwa sana nimelitanua, lakini kimsingi tuweze kulimalizia kwa hapa kwa siku ya leo, na inshallah we mwenyewe pia utaweza kwenda kulifanyia kazi.
Sawa.
Na mimi niseme kwamba niweze kumalizia hapa kwa siku ya leo, lakini kwa wale ambao bado wanafuatilia chaneli hii waendelee kufuatilia, na wale wenye kuuliza maswali waendelee kuuliza maswali, na mimi sichoki kutoa namba yangu ili wanipigie simu waniulize. Namba yangu ni 0714 82 91 91, namba ya Tigo hiyo 0714 82 91 91, kwa wale wenye kuuliza maswali na wale walioko ndani ya nchi na wale walioko nje. Na insha Allahu taala tutaangalia baada ya kutoa mada hii, kama watu watahitaji tena tutaendelea, kama watasema wataishia hapo hapo basi itakuwa
Itabidi tuendelee kidogo kwa ajili ya ile minara, twende mpaka kwa Danieli.
sawa, haina shida.
Sawa.
Basi tutaendelea, tutazungumza kwa kipengele hicho. Kwa hiyo Mungu atujalie tena tukutanishe siku nyingine. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.